Na vijana wa Kiafrika wapatao 700 wanakamilisha ushiriki wao katika mpango wa Mandela wa serikali ya Marekani. Katika kilele cha mpango huo leo, vijana hao wanazungumza na viongozi wa serikali hapa Washington. Miongoni mwao ni vijana wanne kutoka Tanzania ambao walifika katika studio zetu, na kwanza tulitaka kujua wamejifunza nini.
Sisi kama Waafrika tuna mengi sana ya kujifunza kutoka upande huu wa dunia, wenzetu walioendelea kwenye masuala mazima ya teknolojia. Kwa jimbo ambalo nilikuwepo mimi California, nimeweza kutembelea sehemu mbalimbali zikiwemo pamoja na tech company kubwa kama Google. Sijaona tofauti kubwa sana kwa sababu wengi wa wafanyakazi katika upande ule wengi ni wanatokea Afrika. Kwa hiyo still naamini kwamba sisi kama Afrika tuna mambo mengi sana ya kujifunza na kupeleka nyumbani utaalamu.
Julisiza, wewe utaondoka na nini kwenda nacho Afrika?
Mimi nimejifunza vitu vikubwa viwili. Kwanza, kitu cha kwanza ni tuna vitu vingi vya kujifunza kutoka katika nchi ya Marekani, hasa katika eneo la elimu, jinsi ya kuwaelimisha watu na jinsi ambavyo vyuo vikuu vinaweza vikashiriki katika kuleta maendeleo na kushirikiana na watu. Lakini pia nimejifunza kwamba hata Marekani pia kuna vitu ambavyo unaweza ukajifunza Afrika.
Tajieli, upande wako, yani ukifika tu pale Tanzania unataka kusema kwamba mimi nimetoka kwenye yale, kitu gani ambacho nakibeba hapa kupeleka kule?
Yeah, kiukweli kuna mengi sana ya kupeleka, ila kwa kusema tu machache nimeona ni jinsi gani ambavyo watu wana roho ya kujitolea katika shughuli za kijamii, kitu ambacho na sisi pia tunaweza tukakifanya kwa mafanikio makubwa sana. Lakini pia nimeona hapa Marekani kuna changamoto ambazo pia hata sisi tunazo, lakini tofauti yetu na nyie ni jinsi gani ambavyo tunatatua hizi changamoto. Kwa hiyo nimeona matumizi makubwa ya teknolojia, kitu ambacho na mimi nitazidi kuhamasisha tuweze kutatua matatizo yetu kwa kutumia teknolojia, lakini pia kwa kuweka watu mstari wa mbele.
Nafahamu kwamba washiriki wengi wa yale waliokuja hapa Marekani wamepelekwa katika majimbo mbalimbali. Sasa sijui ulikuwa kwenye jimbo gani na kule ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa katika jimbo la California, na kwa sasa kama tunavyojua California ni ya tatu kwa ukubwa kiuchumi. Na mimi basically nilikuwa nafanya public management katika nyanja ya kilimo, energy, nishati na maji. Kwa hiyo kwa maana kwamba tulichokuwa tunajifunza hasa kikubwa ni jinsi gani tunaweza tukafanya mabadiliko katika hizo sekta kule nyumbani.
Upande wako jimbo lililokuwa?
Mimi nilikuwa New York State, na katika New York State nilikuwa upande wa kusini ambao ni Syracuse. Na kule nilipata nafasi kwanza kujifunza chuoni, lakini pia kujifunza kutokana na kazi za kijamii tulizokuwa tunazifanya. Na moja ya vitu ambavyo nimejifunza pale chuoni ni kwamba vyuo vingi walimu wake au niseme maprofesa wanaokuwa katika vile vyuo wanakuwa ni watu ambao tayari wameshakuwa kwenye industry mbalimbali. Kwa hiyo wanakuwa wana experience na kile kitu wanachofundisha walimu wanafunzi. Lakini pia nimejifunza kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa maamuzi ya kuhusu ni kitu gani ambacho tunakitaka kutokana na maendeleo tunayotaka kwenye bara la Afrika, kuanzia kutoka chini na sio kuanzia kutoka juu. Ni rahisi zaidi kufanya mabadiliko kwenye mataifa yetu hata hasa Tanzania kuanzia chini kwa kuwa involve wale wananchi wa kawaida.
Sawa sawa kabisa. Tajieli.
Yeah, mimi nilikuwa North Carolina katika mji wa Boone, chuo cha Appalachian State University, na nimejifunza mengi na pia nilipokelewa vizuri. Nimepewa uraia wa heshima wa mji wa Boone. Pale chuoni kuna mengi sana ambayo ni tumefanya, ikiwemo hizi kazi za kijamii. Tumeweza kwenda mashambani tukajitolea, tumeweza kwenda kwenye vituo ambavyo vinasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu na tukajitolea. Lakini pia nimeshiriki kwenye programu ya kufanya watoto waanze kupenda kilimo, kwa sababu tumeona kuna changamoto ya watoto wengi katika nchi hii au katika majimbo mbalimbali hawana connection na wapi chakula kinapotoka.
Kule ulikuwa unajifunza nini Nebraska?
Nebraska mimi niko katika civic leadership, kwa mambo ya uraia, jinsi gani raia wanaongoza mabadiliko katika sehemu ambayo walipo.
Ulifanya kwa vitendo?
Tulifanya kwa vitendo sehemu nyingi, community service, tumeenda kugawa chakula kama wengine walivyosema hapo awali, tumeenda kwenye sehemu tumekutana na wafanyabiashara tukauliza jinsi gani wanatumia biashara yao kuleta mabadiliko katika jamii zao.